Mtazamaji hujambo, nikukaribishe katika Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukuangazie masuala lukuki yaliyojili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Hamisi Christopher, karibu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amekutana na viongozi mbalimbali wa dini mbalimbali ili kuweza kujadili na kuzungumzia mafanikio yaliyopatikana ndani ya serikali ya awamu ya tano ikiongozwa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, huku mkutano huo ukiangazia zaidi katika masuala ya umeme, maji, bila kusahau elimu, barabara pamoja na afya. Twende tukaitazame taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Aisha Salum.
Katika mkutano uliohusisha viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameeleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 cha utawala wa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Paul Makonda amesema kuwa rasilimali zote za Tanzania ni kwa ajili ya Watanzania wenyewe.
Rasilimali za nchi zinawanufaisha wananchi wenyewe. Sasa madini, wanyama, milima na maporomoko yetu yote yanatumika kwa ajili ya manufaa ya Tanzania. Lakini tunazo barabara ambazo ni za vumbi na tunazo barabara ambazo ni za changarawe. Hasa changarawe ni karibia kilomita 1173.56, lakini za vumbi ni zaidi ya kilomita 2500 ambazo sawa na asilimia 65 ya barabara zetu ambazo zilikuwa bado hazijatengenezwa. Lakini tangu Dr. Magufuli aingie madarakani, kajenga mtandao mpya wa lami na kuvunja rekodi ya miaka yote 50 ya uhuru, takriban kilomita 807 mpya ndani ya miaka yake miwili minne, ukilinganisha na miaka mingine yote zaidi ya miaka 50 ambayo tulijengewa kilomita 402.
Viongozi wa dini ni moja ya watu muhimu sana katika jamii, na katika mkutano huo wamezungumza mambo mbalimbali.
Tawaambia hii serikali kwa sasa hivi imewekwa na Mungu, na ndio maana unakuta kuna maendeleo makubwa sana, na pia unakuta usalama ni mkubwa sana. Sasa hivi haukuti watu wakiporwa porwa kama zamani. Sasa hivi haukuti matukio ya ujambazi kama zamani, sijui kutekwa magari. Sasa hivi unaona kabisa kuna amani, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu kwanza tumethaminiwa na awamu ya tano ya uongozi wa rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli.
Tunakutana na wazazi mbalimbali wa vijana wale, basi mara nyingi huwa tutumie sasa fursa zile kuwasemesha na kuwaelimisha nini faida ya amani katika nchi, lakini nini hasara, lakini nini madhara ya nchi ikiwa haijapata amani, kwani hata hizi maeneo yetu ya kufanyia ibada tutakuwa tunakosa sasa muda wa ibada, muda wote tulikuwa tunasikiliza vurugu, haitowezekana.
Viongozi wa dini pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wanalo jukumu la kuhakikisha kuwa amani inadumu katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ni mkutano huo kati ya mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda na viongozi mbalimbali wa dini kuweza kuangazia mafanikio yaliyopatikana katika serikali ya awamu ya tano. Moja kwa moja sasa tuangazie taarifa nyingine inayosema mkutano wa SADC wa wataalamu watatu wa sekta ya kazi na ajira umefunguliwa jijini Dar es Salaam, huku ajenda kuu zikiwa ni kujadili matayarisho ya sera za kazi pamoja na kufanya tathmini kwa mambo waliyokubaliana kuhusu kazi na ajira kwa mwaka 2016 pamoja na mwaka 2019. Silvano Kayera anakuja na taarifa hiyo.
Mkutano huu wa utatu katika sekta ya kazi na ajira unaojumuisha serikali, waajiri na wafanyakazi umefunguliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Kazi na Ajira Bwana Endo Masawe, huku akiona kuwa nchi za SADC bado zina nafasi kubwa ya kutatua changamoto ya ajira ambayo imeonekana kuwa changamoto ya dunia.
Dunia nzima ukiangalia, swala kubwa sana ni changamoto ya ajira. Hili si la upande wa nchi za SADC tu, hili ni la dunia nzima, lakini kwa sisi na sisi ni sehemu ya dunia, unaona, na sisi tunaona ni muhimu katika miaka hii inayokuja. Kwa hiyo utaona kwamba tumezungumzia kwamba dunia nzima tunasema kwamba watu ambao hawana ajira wamefikia kama milioni 170 kama nilivyosema. Hilo ndio kubwa nilolisema, na kwa hiyo na sisi kama sehemu Ya block ya SADC ambayo ni kubwa sana, na sisi tunadhani tunayo nafasi sasa ya kuangalia ni maeneo yapi tuyaangalie ili kuona namna gani tunaweza tukatoa hili tatizo.
Dr. Agrey Mlimuka ni mkurugenzi mkuu wa Chama cha Waajiri Tanzania, na hapa anazungumza kwa nafasi ya mwakilishi wa vyama vya waajiri SADC, ambapo wao kama wadau wanaona kuna mambo ya msingi yatakayoleta manufaa kama vile ushirikiano wa mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na mwongozo wa kazi kwa nchi za SADC.
Sisi kama waajiri wa shirikisho la waajiri wa SADC, nchi za jumuiya za maendeleo ya kusini mwa Afrika, tunazitaka nchi zetu ambazo ziliridhia itifaki hiyo mpaka ikapitishwa katika vikao vyao waende katika hatua ya kuridhia ili baadaye iweze kutekelezwa. Jingine ambalo tunalitarajia katika mkutano huu ni kwamba kwa sababu mnapokuwa na jumuiya ya kiuchumi kutakuwa na uhuru wa wafanyakazi kuhama kutoka ama watu kuhama nchi moja kwenda nyingine. Sasa watu wanapohama katika kila nchi kuna utaratibu ya watu kuchangia hifadhi ya jamii. Tungependa watu wafanyakazi wanapohama toka nchi moja ya SADC kwenda nyingine waweze kuhama na hizo haki zao, wasizipoteze.
Hata hivyo, ajenda hizi zinatarajiwa kupelekwa kwenye mkutano wa baraza la mawaziri wa nchi za SADC utakaofanyika mwezi Februari mwaka 2020, huku lengo likiwa ni kukabiliana na changamoto ya ajira ambayo kwa mujibu wa shirika la kazi duniani watu milioni 170 hawana ajira, ambayo ni sawa na asilimia 5.1. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Silvano Kaera, Mlimani TV, elimu kwanza.
Haya, sasa tuache taarifa hiyo yake Silvano Kayera, moja kwa moja tuelekee mkoani Pwani. Kubwa zaidi, wafanyabiashara wilayani Kisarawe wameiomba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kulipa kodi bila shuruti, huku hali hiyo wakisema kuwa itasaidia kujenga mahusiano mema na ushawishi mkubwa kwa ajili ya kuongeza pato la taifa, lakini pia kupelekea maendeleo ya taifa. Mwanahabari wetu kutoka Pwani, Sofia Malaki, ametuandalia taarifa hiyo.
Wakizungumza na Mlimani TV, baadhi ya wafanyabiashara wilayani humo baada ya kutembelewa maafisa wa TRA na kutoa elimu ya ulipaji kodi.
Ujio wa TRA hapa, nadhani kwanza nimeshukuru, ni mara ya kwanza kwa sisi wafanyabiashara, umekuwa kitu kizuri sana. Hata yale tulikuwa nayo rohoni tunayozungumza na tumefafanuliwa vizuri jinsi gani tufanye na jinsi gani tuwe. Kwa hiyo sasa hivi hata mambo ambayo yalikuwa yananikwaza nishaelewa nifanyeje. Tunaona TRA kama vile wakija tunaona kama polisi, wafanyabiashara tunawakimbia. Sasa hivi haina haja kuwakimbia, ni kuja. Wanaelekeza vizuri na hawana matatizo yote. Maana zamani watu wako na TRA kama maduka yote yanafungwa, walikuwa wakali. Lakini sasa hivi ukali ule hakuna na wanaelewesha vizuri. Hata mimi toka nilipofika hapa nimeelekezwa vizuri na nimeelewa. Na namba nyingine wamenipa, msema kama una tatizo lingine piga hizi.
Wamekuja wamenielimisha jinsi yaani hata kutoa ile risiti ile, kwa maana kwamba sio kama kila ninachouza ni kwamba naiviorodhesha alafu mwisho wa siku natoa risiti ya pamoja. Yaani awali ilikuwa kwamba yani mtu anapokuja labda ni 500 nimeuza natoa, lakini sasa hiyo kwa sababu zile risiti tunazinunua, kwa hiyo unajikuta kwamba yani unakuta yani haikai ile.
Sasa hivi mwenendo wa TRA na wafanyabiashara si mbaya sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Zamani walikuwa wakiona, anasema polisi huyo wamekuja kunichukulia hatua, lakini kwa kadri tunavyokwenda na utoaji wa elimu, kwa kweli tuna uhitaji sana. Bado hatujafikia lengo la kufika kwamba tumetoa elimu ya kutosha watu waelewe. Sababu mtu akishasikia tu kwamba gari la TRA anafunga mwenyewe, anaona la, hapa ni balaa lingine. Lakini lingine tunaona sasa mabadiliko makubwa. Ukikaa mezani na wafanyakazi wa TRA, anakuuliza kwa utaratibu mzuri, anakuuliza unaweza kalipalipaje, kuna zile installment 4, una uwezo wa kiasi gani. Hilo nalo tunaliona kwamba sasa linaendelea kuwa.
Musa Gama ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, amesema ujio wa maafisa hao ni chachu kwa wafanyabiashara kutokana na baadhi ya huduma kutotolewa katika wilaya hiyo.
Katika wilaya yetu ya Kisarawe, kwa upande wa changamoto ambazo zimekuwa zikipatikana au zikiwepo kutokana na huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Moja, tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa TIN number kwa wananchi wetu, kwa sababu kama mnavyoona jiografia ya Kisarawe, wananchi wetu wengi wanatoka maeneo ya vijijini.
Wakija katika ofisi yetu ya wilaya wanashindwa kupata huduma ya TIN mpaka waende mkoa wa jirani kwa maana Dar es Salaam, au waende makao makuu ya mkoa kwa maana Kibaha. Sasa zoezi hili limekuwa likiwapa sana wananchi changamoto, lakini ujio wa timu hii kutoka Mamlaka ya Mapato ya kutoa elimu pamoja na ile ofisi inayotoa TIN inayotembea itapunguza changamoto hii na wananchi wengi wafanya.
Richard Kayombo ni mkurugenzi wa huduma ya elimu na mlipa kodi TRA, ameelezea malengo ya ujio huo katika wilaya ya Kisarawe.
Tunatambua kwamba kulikuwepo na changamoto ya baadhi ya huduma kutokupatikana katika ofisi yetu hapa wilayani na baadhi ya wananchi kulazimika kwenda mkoani. Hili tunafanyia kazi mara moja, hizi huduma hizo zipatikane hapa. Huduma za usajili wa walipa kodi kwa maana ya kupata tini hapa hapa wilayani, huduma ya leseni ya udereva ziweze kupatikana hapa wilayani, na mambo ya kodi ya majengo mtu aweze kupata ankara yake hapa hapa wilayani. Kwa hiyo wananchi wa Kisarawe wasiwe na wasiwasi, kwa sababu lengo letu la kuja karibu nao ni kuhakikisha kwamba tutatatua changamoto ili waweze kuhudumiwa vizuri, waweze kulipa kodi zao kwa haraka na kwa wakati, bila kulazima kutumia gharama nyingine ya kwenda mkoani kupata huduma.
Zoezi hili ni kampeni ya huduma na elimu kwa mlipa kodi ambayo imefanyika katika mikoa miwili, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro, ili kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha wanatambua umuhimu wa kulipa kodi ili kupata maendeleo katika nyanja mbalimbali. Nikiripoti kutoka wilayani Kisarawe, mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Haya, moja kwa moja sasa tutoe njuga zetu kutoka huko mkoani Pwani tuje katika taarifa nyingine. Maonesho ya 12 ya Swahili Fashion Week kwa mwaka huu wa 2019 yanatarajiwa kuanza kufanyika mwezi wa 12 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, huku wabunifu wa mavazi wakiwa tayari kuonyesha vipaji vyao. Akilei Mkumbata ametuandalia taarifa yake.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu maonyesho ya 12 ya Swahili Fashion Week, mbunifu wa mavazi na mwanzilishi wa Swahili Fashion Mustafa Sanali amesema kuwa tarehe 6, 7 na 8 mwezi wa 12 tutaenda kushuhudia wabunifu 34 wakionyesha vipaji vyao katika jukwaa kubwa la mavazi Afrika Mashariki na Kati na kwingineko duniani, sambamba na Marta Zampolinia kutoka Italia kuonyesha ubunifu wake.
Italy atakuja ambaye pia ataonyesha nguo zake, lakini atabadilisha mawazo na wabunifu wetu jinsi gani ya kutengeneza nguo au jinsi gani ya kupackage na brand nguo zako ili zinaweza kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Kwa hayo mafupi, kuna ile tuzo mashindano ya wabunifu wa chipukizi Washington Bembela Emerging Designers Competition, na timu ya mwaka huu tayari tuna finalist 8 ambao walipatikana kutoka washiriki kama 22 ambao waliapply, na kwenye hizo timu ya mwaka huu ni wazi la taifa kupitia wazo la vijana. So vijana wanafikiria nini kuhusu wazi la taifa? So tutaangalia hawa wabunifu chipukizi watakuja na nini kwenye mtazamo kupitia vijana kuhusu wazi la taifa. Tarehe 22 kutakuwa na pop-up shop nyumbani kwa balozi wa Italia, ambapo inapatia fursa kwenye wabunifu lakini wajasiriamali ambao wako kwenye sekta ya ubunifu kuonyesha na kuuza bidhaa zao. Inaitwa pop-up Sundowner. Na kama kawaida Swahili Fashion Week pia inatoa fursa kwa ajili ya wanamitindo, yani kwa lugha ya Kiingereza models.
Lakini naye balozi wa Italia nchini Tanzania ambaye ni mmoja wa wadhamini katika maonyesho hayo, Roberto Mengoni, amezungumzia juu ya onyesho hilo la ubunifu.
Very, very, very happy to be part of the Swahili Fashion Week. Maybe also you should know that the fashion industry in Italy was always present from since many, many decades, probably from centuries, for the nobleman, the noblewoman who wanted to wear and dress and to impress, dress to impress other people like themselves. But the key change was not very far away, was in the Late 70s, beginning of the 80s, when the fashion industry started to become something for everybody. So the industry became something for the common man, for the common woman, for everybody. So not only for the stars of cinema, for the noble class, for the rich people, but it is something affordable to everybody. And that was the explosion of the fashion industry in Italy, especially in the city of Milan in the 80s, where you have all a number of brands, some are internationally renowned like Armani, Versace, Laura Biagiotti, and many, many others.
Na kwa upande wake, Rais wa TAFCA Adriani Nyangamale amesema kuwa ubunifu wa mavazi Tanzania ulishakuwepo.
Tanzania ulikuwepo, na mimi niwahakikisheni nimeshiriki sana kwenye mambo haya. Miaka ya 80 nilikuwa modo mkali sana kwenye fashion. Wakati tuko vijana, lakini tukaendelea mpaka miaka 90, 92, wakati tuko nyumba ya sanaa pale tulikuwa tunaandaa sana fashions. Lakini katikati majukwaa haya ama yalikufa au yalififia kabisa. Lakini ujio wa Swahili Fashion umeibua sio tu majukwaa, lakini jukwaa lenye kiwango kikubwa sana. Nimekuwa nahudhuria Swahili Fashion Week kuanzia maandalizi yake ni ya kiwango cha kimataifa, na kwa kweli lazima tushukuru kwamba inatuwakilisha vizuri sana.
Swahili Fashion Week ni jukwaa kubwa la maonyesho ya mavazi Afrika Mashariki na Kati linalotoa fursa kwa wabunifu wa mavazi kutoka nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili na kwingineko Afrika kuonyesha vipaji vyao na kupanua wigo wao wa masoko. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake mwanahabari wetu Aklem Kumbata kuhusu mambo hayo ya maonesho ya 12 ya Swahili Fashion Week. Tukiangazia taarifa inayofanana na hiyo, wanamitindo chipukizi na wakongwe wamesema kuwa wana matarajio makubwa ya kujifunza tena mengi kabisa katika kazi za wanamitindo maarufu katika maonesho yanayotarajiwa kufanyika tarehe 6 mpaka tarehe 8 mwaka huu yatakayofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. David Wakarungi naye anakuja na taarifa hiyo.
Ni uzinduzi wa Swahili Fashion Week ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 6 hadi tarehe 8 mwezi Desemba mwaka huu, ambapo inatarajiwa kuwa watakuwepo wabunifu wa mitindo na mavazi kwa hapa nchini, lakini wengine wakitokea nje ya Tanzania hapa ndani ya viunga vya Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla na duniani kote, ambapo kwa mwaka huu itakuwa na upekee wa aina yake kwa sababu pia haitoangazia tu wale wabunifu ambao wanatokea hapa tu Dar es Salaam kama ilivyozoeleka, lakini pia mikoa yote itajumuishwa. Na nimebahatika kuongea na baadhi ya wabunifu wa mavazi haya ambao walikuwa na haya ya kutueleza.
Okay, Swahili Fashion Week kama Swahili Fashion Week ni jukwaa ambalo limeweza kunifanya mimi nitambulike. 2012 niliweza kwenda kushowcase Swahili Fashion Week Nairobi, Kenya. Ndipo nilipopata tunzo ya mbunifu chipukizi, na kuanzia hapo ilikuwa ni mlango imefunguka kwa kila kitu, nikaweza kufanya maonyesho nje na ndani ya Tanzania ikiwemo Russia, Zambia, Kenya, Congo na baadhi ya nchi. Na mpaka leo hata ikitokea kwamba sijashona nguo mwaka mzima, ninapofanya Swahili Fashion Week moja tu, kila mtu atajua uwepo wangu.
Mimi nimeipokea kwa furaha sana, kwa sababu kitu ambacho kinatokea mara nyingi, exposure sio kubwa sana Tanzania, exposure ya quality ambayo inatokea kwa nchi zingine. So ikiwa kama unapata designer ambao anatoka nchi nyingine, kuna exchange fulani ambayo itatokea. Kama sisi tutakuwa tunaweza kumuonesha vitu ambavyo design za Tanzania, lakini na yeye atakuwa anatuonesha kitu kingine kutoka pale. Kitu kama mimi nina fashion school ambao ningependa au wanafunzi na wenyewe waweze kuonana na huyu designer aweze kupata nafasi ya kuwafundisha directly na yeye akiwa yupo hapa.
Kwanza kufahamika na watu kwamba there is the presence of Nashaki ambayo iko na muda mfupi, pia watu kupata kazi zangu na kingine kuwa kufahamika na kusambaza kazi zangu all over the world.
Swahili Fashion katika msimu wake wa 12 linataja kuwa jukwaa kubwa ambalo linaendelea kutangaza utamaduni na mitindo mbalimbali ya kisasa katika namna ya Kiswahili, jambo ambalo wadau na serikali wanalipigia chapuo ili kujenga mustakabali mwema wa kiushindani dhidi ya mataifa mengine panapohusika sekta ya mitindo. David Wakarungi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Taarifa yake mwanahabari wetu David Wakarungi inatupeleka katika taarifa za kimataifa. Maandamano mjini Hong Kong yamechukua sura mpya baada ya askari kuwafyatulia wanafunzi mabomu ya kutoa machozi katika chuo cha ufundi walipokuwa wakijaribu kuvuka vizuizi vya polisi. Amani Hamisi ametuandalia mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Vuguvugu la maandamano mjini Hong Kong limezidi kushika kasi. Waandamanaji na miamvuli yao, polisi na silaha zao kama vile gesi za kuwasha zenye kutoa machozi. Katika kujaribu kutuliza vurugu hizi, polisi waliweka vizuizi katika chuo kimoja cha ufundi mjini Hong Kong ili wanafunzi wasiweze kuingia mitaani kufanya harakati zao na maandamano yao, na wanafunzi nao wakataka kuvivuka. Ndipo kama kawaida polisi wakaanza kuwatupia mabomu ya machozi na kuwacharaza kwa bakora na pengine kuwakamata. Mamia ya wanafunzi walikuwa wakitokea ndani ya chuo na nje wakiwa na miamvuli na makoti ya mvua yanayowasaidia kuwakabili polisi, na wanatajwa kuhusika na uchomaji wa baadhi ya majengo ya chuo hicho. Bado haijafahamika kama wale ambao walikuwa ndani ya chuo walifanikiwa kutoroka. Kwa siku kadhaa sasa, polisi wamekuwa karibu na shule na vyuo kuhakikisha maandamano hayaendelei, kwani wanafunzi ndio wanaoonekana kuwa mstari wa mbele. Mamlaka ya elimu yanaeleza kuwa masomo ya shule ya ngazi ya chini mpaka ya juu yameahirishwa mpaka siku ya Jumatano kwa sababu za kiusalama, isipokuwa kwa watoto wadogo kabisa na wasiojiweza ambao masomo yao yataendelea Jumapili. Nalo shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema katika ripoti yake kwamba waliohusika na mashambulio mabaya dhidi ya waandamanaji Juni 2019 nchini Sudan wanapaswa kuwajibishwa kikamilifu. Ripoti hiyo iliyo na kurasa 59 inayozungumzia kamata kamata iliyofanywa na vikosi vya usalama mjini Khartoum inaelezea namna maafisa wa usalama walivyowavamia waandamanaji waliokuwa wamepiga kambi katika mahema ya mjini humo Juni 3, 2019 na katika maeneo mengine jirani ya Bahri na Omdurman. Shirika hilo kupitia Yehane Henry, mkurugenzi wake wa eneo la Afrika, limesema serikali mpya ya mpito nchini Sudan inabidi ionyesha kwamba imejizatiti kuwawajibisha wale waliohusika katika mashambulio mabaya dhidi ya waandamanaji baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji na mateso dhidi ya raia wa nchi hiyo. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limewahoji zaidi ya watu 60 wakiwemo waathiriwa wa uhalifu tofauti. Kwa mfano, waathirika wa unyanyasaji wa kingono na walioshuhudia dhuluma hizo, na pia kuangalia na kufanyia utafiti picha, video na kufuatilia jumbe katika mitandao ya kijamii. Alfajiri ya tarehe 3 mwezi Juni, siku ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, idadi kubwa ya vikosi vya usalama vilivyoongozwa na kikosi kinachoogopwa cha kupambana na ghasia RSF waliwaaminia risasi waandamanaji wasiokuwa na silaha na kuwaua wengi wao papo hapo na kufanya vitendo vingine vya kikatili. Maandamano ya kitaifa yaliyosababisha unyama huo yalianza nje kidogo ya mji wa Khartoum katikati ya mwezi Disemba mwaka 2018 kufuatia kupanda kwa bei ya mkate na baadaye kugeuka na kuwa maandamano dhidi ya utawala wa miaka 30 wa Omar al-Bashir. Waandamanaji baadaye walipiga kambi katika makao makuu ya jeshi mwezi Aprili na kusababisha Rais Omar al-Bashir kuondolewa madarakani Aprili 11. Baraza la kijeshi lilichukua madaraka na waandamanaji wakaendelea na maandamano hayo wakitaka sasa jeshi likabidhi madaraka kwa raia. Sasa shirika hili linahitaji ufuatiliaji zaidi ili wenye haki wapate haki yao. Na tukimalizia huko Algeria, kampeni za kugombea urais nchini humo zimeanza rasmi na wagombea watano wanaotaka kurithi kiti kilichoachwa na kiongozi wa muda mrefu Abdelaziz Bouteflika wamejisajili. Miongoni mwa wagombea hao wamo mawaziri wakuu wawili wa zamani Ali Benflis na Abdelmajid Tebboune. Benflis na Tebboune ni miongoni mwa wagombea wanaopewa nafasi kubwa ya kupata ushindi. Ijumaa iliyopita, maelfu ya waandamanaji waliingia mitaani kwa wiki ya 39 mfululizo wakishinikiza kumalizika kwa mfumo ambao umeiongoza nchi yao tangu ilipojipatia uhuru kutoka kwa wakoloni wa Kifaransa. Katika baadhi ya mitaa, waandamanaji wametundika mifuko ya kukusanyia taka ya rangi nyeusi katika mabango yenye picha za wagombea, yakisindikizwa na maandishi yasemayo uchaguzi wa aibu na wasaliti, kudhihirisha jinsi wasivyoridhishwa na wagombea hao. Amani Hamisi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mtazamaji, ni mkusanyiko wa habari za kimataifa ukiletwa kwako naye Amani Hamisi ambaye anatupa fursa kwenda kupumzika. Muda si mrefu tutarejea. Tafadhali endelea kumakinika nasi.
Yo, yo, yo. Call security!
Yep, good to go.
Milioni Beats kupitia Mlimani TV.
A A A A A A A Y au sio? Unaangalia Mlimani TV, feel the vibe.
Naangalia Mlimani Beats.
If you're ready to party, let me hear you scream. It's another exclusive.
Mtazamaji, shukrani zangu za dhati zikufikie wewe kwa kuendelea kuwa nasi katika Dunia Duara kutoka hapa Mlimani TV. Na sasa tumerejea tukuangazie michezo pamoja na burudani kuelekea mchezo wa kuwania kufuzu kwa michuano ya mataifa ya Afrika, yani AFCON. Mchezo huu ambao utakuwa kati ya timu ya Tanzania na timu ya Libya. Wanahabari wetu wamezunguka huku na kule kuweza kututafutia maoni kutoka kwa wananchi kuweza kuzungumzia mchezo huo. Twende tukatazame.
Baada ya ushindi wa kwanza wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON huko Kameruni mwaka 2021, hapo kesho timu ya taifa itajitupa uwanjani katika mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Libya. Wadau wa michezo nchini wametoa maoni yao nini kifanyike hasa kuelekea katika mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa mgumu kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Kikubwa waanzie walipoishia na Libya, kwa sababu zao nyingi za kisiasa, machafuko ya kisiasa ndani ya nchi yao, bado kumekuwa hakuna amani hiyo ya kutosha na nafasi ya kuwafunga bado ipo. Kama tutaenda na wazo la kwamba tunaenda kupata matokeo pointi 3, inatakiwa tuwe na malengo makubwa ili hata tukifeli kufika pale ambapo pa kupata alama 3, basi tupate alama moja hiyo ambayo tunaitaka.
Nafasi tunayo ya kufanya vizuri kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunayo ile morali ambayo tumetoka nayo katika mchezo wa kwanza. Na pia kingine ambacho kinaweza kikatupa sisi nguvu ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huu, timu ambayo tunacheza nao ni timu ambayo yenyewe ilipoteza kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo sisi bado tuna ile nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huu.
Katika kipindi cha pili dakika za mwishoni ukaona na sisi tumeseti goli kama lile tukapiga. Yule kipa mpaka dakika za mwisho nilikuwepo uwanjani siku ile, watu walikuwa wanamsifia sana, nasema huyu kipa amewabeba sana. Lakini angalia aina ya goli ambalo alipigwa. Ni goli ambalo limeshtukizwa, yani watu wamepanga mashambulizi haraka, ikaikwa ikapigwa.
Katika msimamo wa kundi J, timu ya taifa ya Tunisia inaongoza kundi hilo kwa kujikusanyia pointi 3 kibindoni na magoli 4, huku Tanzania ikishika nafasi ya pili kwa pointi zao 3 na magoli 2. Equatorial Guinea pamoja na Libya zikiburuza mkia kwani hazijapata alama yoyote ile. Hivyo katika michezo ya pili timu hizo nazo zitapambana kuhakikisha zinavuna pointi. Watanzania tunapaswa kuelekeza dua na sala huko Tunisia ili timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iweze kupata matokeo mazuri na kujihakikishia nafasi ya kufuzu michuano hiyo huko Kameruni mwaka 2021. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kuwatazama wadau mbalimbali wakizungumzia timu ya taifa ya Tanzania ambayo inakwenda kucheza na timu ya taifa kutoka kule Libya. Kwa taarifa hiyo inanifanya mimi niweke nukta katika Dunia Duara siku hii ya leo. Nikushukuru wewe kwa kuwa nasi kuanzia hapo awali, kati mpaka tamati. Nami niwashukuru wanahabari wenzangu. Langu jina ni Hamisi Christopher, nikutakie utazamaji mwema. Kwa heri.